Hii ni mshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulipa hili daraja kipaumbele kikubwa, na kama taarifa ilivyosema, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha mkandarasi hatoki site na madai yote ya majenzi ya mkandarasi huyu yanalipwa ndani ya muda ili kazi isimame. Mheshimiwa Rais ametoa kipaumbele kikubwa sana kwa hili daraja, tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Mikoa inayotoka huku kanda ya Ziwa, sisi wana kanda ya Ziwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa faida za kiuchumi na za kijamii ambazo umezitaja, na muunganiko wa SGR ambao na yenyewe imetumia matrilioni mengi, na uwekezaji upande wa bandari, mizigo kutoka nchi mbalimbali duniani ingefika pale. Kama bandari imefanya vizuri lakini hamna SGR, ina maana tunaingia kwenye bottleneck. Lakini SGR na jengo ya kisasa, lakini bandari si uwekezaji wa kutosha, na yenyewe tunaingia kwenye bottleneck. Kwa hiyo tunaona ni namna gani miradi hii mikubwa inavyotegemeana. Lakini kwa kuangalia mbali, baada ya kufika hapa Misungwi ambako kutakuwa ni kituo kikubwa cha SGR, serikali ya awamu ya tano ikaasisi mradi huu mkubwa wa Kigongo Busisi, na kwa heshima ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumwenzi kaka yake. Ndio maana unaona hakuna certificate inakuja hailipwi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuombe mkandarasi huyu hata kwa masaa ambayo hutoi taarifa huo unakuja kuhakikisha kazi inaendelea, kwa sababu hana sababu zozote za kutoendelea na hii kazi, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hela zote analipa kwa wakati. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunamshukuru sana, na Mheshimiwa Rais anazidi kudhihirisha na kuonyesha kwa vitendo kauli mbiu yake ya serikali ya awamu ya sita ya kazi iendelee, ambayo inamaanisha kijiti ambacho alikipokea kutoka kwa kaka yake Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli ameendeleza pale alikoishia, ikiwemo mradi huu wa historia kwa nchi yetu wa mradi wa Kigongo Busisi. Kwa hiyo tunapozungumzia kazi iendelee, maana ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kama hivi: miradi yote ambayo inatumia mabilioni ya pesa, kazi inaendelea. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuendelee kuwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushirikiana. Lakini binafsi, yani kama maana hata sisi wa Kagera kule hii ndio njia, lakini biashara za kimataifa tutakazokuwa tunafanya na nchi za jirani, hii ndio njia. Kwa hiyo wananchi wa kanda ya Ziwa, hili ni jambo kubwa sana kwetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kipaumbele kikubwa ambacho ametupatia upande wa mikoa ya huku, italeta fursa nyingi sana za kiuchumi.
Na daraja hili litakuwa na upana wake ni mania ionyeshe kidogo, upana wake ni mita 28.5, lakini lina nguzo jumla 67. Kuna nguzo kubwa ziko hapa katikati ambazo tunaziita pylons, ziko tatu hizi, na zitakuwa na urefu wake kutoka hapa kwenda huku juu itakuwa ni mita 40, lakini pia kutoka nguzo hii na nguzo hii na kutoka nguzo hii na nguzo hii ni mita 160, na kutoka hii nguzo hii hapa na hii hapa ni mita 100, na upande huku vile vile, lakini hizi zingine zote zina mita 40 40. Na daraja hili kama tunavyoona hivi vitoi vilivyochorochoro vya magari litakuwa na njia mbili. Njia moja inapitisha magari kwenda upande huku na njia moja inapitisha upande huu huku. Na kila barabara, yani lanes zile nne, itakuwa na upana wa mita 7 ambazo zitakuwa ni mita 3.5 mita 3.5. Lakini hapa katikati hii inayo separate kati ya barabara ya huku na ya huku itakuwa ni median tunaita, itakuwa ni mita 4.25. Lakini pia huku pembeni huku Na huku upande wa huku itakuwa ni sehemu ya waenda kwa miguu ambayo ni mita 2.5 na huku nako 2.5, lakini hapa tena baada ya hii nafasi ya waenda kwa miguu kutakuwa na mita zingine 2.5 ambazo zingine hizo ni kwa ajili ya parking. Mtu akipata labda matatizo katikati ya daraja anaweza akapaki pale kwa ajili ya ni maegesho ya dharura. Kwa hiyo kwa ujumla wake litakuwa lina sifa hizo hili daraja. Lakini pia kwenye hizi nguzo hizi kuna pile foundation tunaita, ambazo zimeenda chini mita 11.5, zingine zimeenda mpaka 66.
Ya maboresho ya bandari tunaenda kufaidika watu wa Mwanza, kwa sababu mizigo itatolewa bandarini, SGR iliyojengwa itabeba mzigo mkubwa, na Misungwi hapa Fela ndipo patakuwa pa kushushia mizigo yote. Kwa hiyo maana yake maandalizi yameshafanyika. Meli za mizigo kama unavyoona zinaanza kujengwa bandari ya Mwanza, lakini uwepo wa daraja hili unaenda kupokea mizigo yote itakayoshushwa hapo Misungwi kuelekea katika nchi za Rwanda, Kongo kupitia daraja hili ambao serikali katika mipango ya muda mrefu imeshaweka. Kwa hiyo maana yake bandari isipofanya kazi vizuri, SGR nayo haina maana yote. Bandari ikifanya sana kazi vizuri, lakini SGR isifanye kazi, nayo itakuwa haina maana yote. Kwa hiyo serikali kuwepo kwa daraja hili sisi tunaona ni mipango mizuri iliyowekwa ya kuweza kuboresha bandari ifanye vizuri. Tuko kwenye eneo zuri, tuko kwenye hub, mizigo itasafirishwa kwa SGR hapa Misungwi. Kama unamwona DC wetu yuko hapa, wanafanya mipango mizuri ya kuwa na bandari kavu hapo Fela, watu watalipwa fidia, logistic center zitajengwa, mabehewa yote, mamizigo yote yatashushwa hapa, wa kwenda Rwanda watapitia hapa kwenye hili daraja na kwenda huko, na mingine ya Mwanza itabebwa na maandalizi ya Mheshimiwa Rais ya kujenga meli ya mizigo ambayo wewe mwenyewe umeona mipango iliyopo. Kwa hiyo waboreshe bandari huko, mizigo isafirishwe.
Na kama mlivyoona kwamba kazi kubwa imeshafanyika na kazi iliyobaki sasa hivi ambayo ni ndio critical tunaita ni ile ya daraja la katikati ambalo ndio tunaita daraja kuu ambalo lina urefu wa kilomita 0.52 ukijumlisha na haya madaraja mengine ya pembeni ambayo ni jumla ya kilomita 2.48 unakamilisha urefu wa daraja ambalo ni kilomita 3 kwa ujumla wake. Kwa hiyo daraja hili kama tulivyoambiwa pia litapunguza usafiri wa hapa, maana kwa mfano feri zilikuwa zinatumia hata masaa 2 kuvuka upande mmoja kwenda upande mwingine, lakini sasa hivi daraja likishakamilika tutakuwa tunavuka kwa dakika 3, dakika 4 unakuwa umeshapita upande mwingine wa daraja. Lakini pia itarahisisha mwingiliano kati ya wilaya ya Sengerema na wilaya ya Misungwi. Lakini pia hata kama unavyojua pia hii barabara inatoka Sirari inaenda mpaka Mtukula mkoa wa Kagera mpakani mwa Uganda ambaye ina kilomita 774.